DRC ndio wanaotufuatia, wana megawati karibu 3,000. Ukienda Rwanda, Burundi, ukijumlisha hawana hata megawati 1,000. Hivi sisi yani unajua shida ninayoipata, kwa nini nayazungumza haya? Tumefika mahala tunataka kukatishana tamaa, kuonesha sisi Tanzania ni bure, hakuna kitu. No, sisi kama nchi, ukubwa wa nchi, maendeleo yaliyofanyika, nenda kwenye umeme. Umeme sisi vijiji vyote 12,300 vina umeme. Yaani hii naitoa kama elimu kwa mpiga kura ili mtu ajue unapofanya argument, unapokuwa ukibishana kwenye kijiwe, usidanganywe na haya maneno yanayozunguka. Njoo barabara za mwendo kasi duniani ziko Rio de Janeiro Brazil na Dar es Salaam Tanzania. Wenzetu Ghana hapo wanakuja kujifunza, nchi nyingi zinakuja kujifunza. Sisi ndo tuna barabara za mwendo kasi, tuna reli ambayo ni ya umeme inayokwenda kasi. Kenya nimepanda mara nyingi tu kutoka Nairobi kwenda Mombasa.
Mombasa.
Ikienda spidi sana, kwanza ni ya dizeli, ikienda spidi sana ni kilomita 110 kwa saa. Hapo imekwenda spidi sana. Sisi wanawazuia madereva kwamba jamani, usitembee zaidi ya 160. Lakini hii treni hapo ilipo inaweza kutoka Dodoma kuja Dar kwa saa 2, ila sasa itakuwa kama inapaa na kuna kona kona. Kwa hiyo tunajenga, tunakwenda sasa kuunganisha DRC, tunakwenda kuunganisha Burundi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumeyafanya kama nchi tangu tumepata uhuru Disemba 9 mwaka 1961, ambayo kuna vizazi tuvieleze, wajue, tutembee kifua mbele. Unajua wao wa Kenya asijui nani? Ah, no, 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 no.
Na ndio maana samahani mwenyekiti kakuuliza, je, vyombo vya habari vinayatendea haki hayo katika kuyatoa na kuyaeleza kwa jamii kabla pia hujaingia samani?
Vyombo vya habari vinaeleza, lakini sasa kuna jimbo ambalo sio rasmi, naliita jimbo ambalo sio rasmi kwenye social media. Yaani kuna watu wako so much obsessed, nitumie Kiswahili kwamba kuna watu wanadhani kwamba nchi iko kwenye mtandao. Yaani kuna wale wakaazi wa mtandaoni, kwa Kiingereza tunasema netizens, wale kwa Tanzania ambao yani akiamka asubuhi hajaangalia kwenye mtandao anaugua, hawazidi 2,200,000. Sasa katika nchi ambayo tunaelekea milioni 70, 2,200,000 ndio wafanye watu wote tupoteze mawazo eti kwa sababu kuna mtu mmoja yuko pale amekimbia nchi ya kuja kumzika baba yake, yuko Nairobi pale anasema anakusagia kunguni, mwingine sijui yuko wapi. Hapana, watu wawili watatu wasifanye milioni 70 kwamba hawana nafasi. Na ninajua kwa kusema haya wale wakaazi wa mitandaoni waone nitatukanwa, lakini mimi nishasema kwamba ukitukanwa kwa kusema ukweli wala usiogope. Sasa kwa wale wenye imani Katoliki, kama Yesu alisulubiwa kwa kuambia ukweli watu, akafia msalabani, kwa nini uogope ukweli? Wewe sema ukweli tu.
Usisahau kusubscribe at Bongo 365.